Yes, mambo vipi? Karibu sana katika channel ya kupendwa ya Mapro TV kupata zile updates kali ambazo zimekuwa zikijiri nasi tumekuwa tukiziweka hapa. Kazi yangu ni moja tu, ni kukufahamisha kile ambacho pengine haujapata nafasi ya kukipata popote. Hakikisha umebonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na zile updates zote kali ambazo zitakuwa zinawekwa hapa ndani ya channel ya kupendwa ya Mapro TV. Yes. Ni segment ya entertainment kwa maana ni wasaha wa kuangazia habari mbalimbali za kiburudani, na kubwa zaidi tunaangazia hii mpya kabisa kutoka pale ufalme King's Music kwa mfalme Bongo Flava Alikiba. E bwana, kutoka katika lebo hiyo bwana, msanii mpya ambaye pia ndiye msanii pekee wa kike Muttima Wangu ameweza kuandika rekodi mpya ambayo hajawahi kuifikia ndani ya maisha yake ya music tangu aanze music hadi hivi sasa. Kwa mara ya kwanza anaandika historia na rekodi yake mpya kabisa, ambapo aliweza pia kuappreciate na kuposti kupitia official account yake ya Instagram baada ya kupata achievement kubwa sana ambayo pengine hakuitarajia kwa sababu Muttima tangu atambulisho King's Music ni ngoma yake ya pili hii kuitoa. Mara ya kwanza alikuja na ngoma ya kwanza ambayo ilimtambulisha and then amekuja na ngoma ambayo inafahamika kama Mapenzi. Sasa ngoma hiyo bwana imeweza kuvunja rekodi yake yeye mwenyewe baada ya kufikisha views milioni 1 ndani ya mtandao wa YouTube, na imekuwa ni mara ya kwanza kwa ngoma yake kufikisha views hizo. So ameappreciate na kuandika mambo mengi sana, lakini hadi hivi leo ambapo tunaongea ngoma hiyo tayari imefikisha zaidi ya views 1,600,000, kitendo ambacho kinazidi kumpa moyo na matumaini makubwa sana ya safari yake ya music ndani ya Bongo, kwa sababu tunafahamu kwamba Muttima ni raia wa Rwanda, lakini amesainiwa na lebo ya King's Music ambayo inapatikana ndani ya Tanzania. So amekuwa ni mtu ambaye amekuwa kama hakuamini na wala hakutarajia kwa kipindi hiki kifupi anaweza kufikisha zaidi ya views 1,600,000. So nitakusomea kile ambacho Muttima amekiandika kupitia akaunti yake ya Instagram, then utarudi katika comment section utuambie unahisi ni kwa nini Muttima amekuwa ni msanii ambaye amekwenda viral ndani ya muda mfupi sana ukilinganisha na wasanii wote ambao wamewahi kutambulishwa ndani ya lebo hiyo ya King's Music, lakini pia hata wale wasanii ambao wametambulishwa katika labels nyingine tumeona hawakuwa wameenda viral kwa uharaka kama Muttima. Je, ni nini ambacho kinamsaidia Muttima kwenda viral ndani ya muda mfupi sana? Sasa baada ya kufikisha views milioni 1 Muttima aliandika ujumbe huu ndani ya Instagram yake account.